University, kila mtu, nimeona kila mtu anajaribu kujudge from the basis of Wabukusu ni wabaya, the Bukusu from Bungoma wanataka kurule. Hapana, that is not the case. And in this scenario of this year's election, people are voting against Bukosa. People are voting against the Bukusu from Bungoma. I don't know why, but let me explain this initoke. Wacha tu niseme initoke kwa sababu yes, I'm a Luhya, but I'm not a Luhya from Bungoma. I'm a Luhya from Trans Nzoia. So I have the right to defend someone who is right. Najua sisi ni maGen Z, najua revolution is taking place, but in as much as revolution is taking place, we will not press someone who is innocent in the basis of your tribalic. No. Hatuta allow that to happen. Okay, in the past years, Bungoma, Kibabii University politics imekuwa hivi. The Luhyas from Bungoma, that is Bukosa, have been working together with the Kalenjins, that is Great Rift. Kalenjins ni Great Rift mzima. All tribes of Kalenjins zote zimekuwa zikifanya kazi na Bukosa together with Trakisa. Trakisa, these are Trans Nzoia Kibabii University Students Association. Remember, Trans Nzoia iko na kabila zote. So working with Trans Nzoia, you are working with a dynamic county. Iko na tribes zote. They've been working with the people from coastal Kenya. So those are four communities. And to tell you just how fair Bukosa imekuwa or how fair the people of Bungoma have been, since waanze politics, wamekuwa very fair. Let us use last year's politics as an example. Last year, the Bukosa worked together with Great Rift, together with the Trakisa, together with the people from coastal region. No, they worked Bukosa, Great Rift, Kisii, that is Minto community, and the people of Trans Nzoia. So the Bukosa ilichukua chairperson. Ilichukua, that is the school president. Kisii ikachukua treasurer and vice chairperson. Two seats. Two. Great Rift ikachukua two also. Great Rift ilichukua SG, Secretary General, ikachukua special interest. In fact, ilichukua three. Special interest na security and accommodation. Three. Three of them. Bukosa walichukua mbili, that is academic and vice chair. Minto wakachukua mbili. Nini wakachukua tatu, Great Rift. So unaona Wakale ndo walipewa mingi. Okay, tutoke hapo, tukuje Trans Nzoia. Trans Nzoia haikupewa any SC seat. Trans Nzoia ilipewa male nominees mbili only. Out of the 20 nominees, Trans Nzoia ilipewa mbili. That is male nominee Soe and female nominee Sobe. Only two. Tukaenda elections, wakawin. Silali Kibika was announced the president of Kibabii University. We celebrated. It was a dynamic government. It represented almost all the tribes. Opposition walikuwa the Luos, walikuwa na work together with the people of Central Kenya. Walikuwa na work na Busia, Vihiga, Kakamega, name all those tribes. So walikuwa wengi, but the Bukosa ilikuwa Bukosa, Minto and Great Rift. Those are three communities with very many people. So this year Great Rift wamehama wakaenda kuwork together with the people of Central Kenya. Then wakachukua the people of Kakamega, wakachukua the people of Trans Nzoia, wakachukua the people of Busia, wakachukua the people of Vihiga, wakachukua the people of Central Kenya. In fact, tukiongelea the alliance, that is Pamoja Alliance, iko na Great Rift, iko na some people from Bungoma itself. Watu wenye wanatoka side ya Mount Elgon from Bungoma. Hao watu wa Mount Elgon walitoka wakaenda the side of Great Rift. So Pamoja Alliance ikakuwa very strong. Very strong in fact. Imagine uko na Wakale wote, uko na watu wa Central Kenya wote, uko na Luhyas wa Kakamega, Luhyas wa Trans Nzoia and other tribes from Trans Nzoia. You have people of Mount Elgon, you have people of Vihiga and Busia. We unataka nini tena? Si umebakisha kushinda? But the mistake that they did, they endorsed Koech as their president. Koech is incompetent. Last year, nimewaambia Kalenjins walitupatia Secretary General. That was Edwin Sang. That man was very incompetent. Ilikuwa hadi kuongea English ni shida. Hadi kusimama hivi aongee mbele ya watu ni ngori.
Na kama nadanganya, hebu the people of Great Rift, tafuteni tu video moja yenye ameongea fluent English 2 minutes, mpost hapa chini ya hii kwa comment section. Alishindwa kuongea English kabisa. Hadi Kiswahili ni ngori, na ni mwalimu wa Kiswahili history. Ni ngori. Buda, tulivumilia. Imagine the first years during their freshers night hawakuletewa msanii wowote. Tunaangalia UOE wameleta sijui nani, mpaka University of Eldoret walileta nani? Walileta Rayvanny. Maseno wameleta Nyasinski. Nini wameleta Meja. But Kibabii University walishindwa kutuletea msanii hadi tu msanii wa kawaida. So sisi tuliweka kwa roho, tulisema these Kalenjins wanatupatianga incompetent leaders. Not because they are very many, but hawana leaders wa kutupatia. So they usually give us incompetent leaders. This year they are giving us Koech to be the president of Kibabii University. Koech hata hawezi kusimama mbele ya watu wakaongea vizuri. Maana alafu mnataka tumpigie kura aje? So the people of Bungoma together with the people of Kisii wakakataa, wakasema this time round no. Na si hao peke yake, the Luhyas from Bungoma and the Luhyas from other tribes pia wenye wana feel it is right to have a competent leader walikataa, wakasema now we are supporting Kevin. Kelvin is very competent. He has been the chairperson of Bukosa, remember? So hii mambo ya watu wanasimama wanasema Bukosa iko very tribalic, it is not true, and shame on you, because they, in as much as hao ni wenyeji, they have the right to elect someone who is very competent. They have the right to support someone who is very competent. Lastly, the people of Great Rift hired some goons, and this video I will share it after hii video imeisha. Nitaishare niweke hapo mwisho so that you people, you will judge. They hired goons, wakaanza kupiga the people, like kama sasa sisi bloggers wenye we have votes for the people of Bukosa, tunavamiwa, tunachapwa, tunavamiwa, tunachapwa. Then hadi mmoja wetu alikuwa abducted, that is Kelvin mwenye anavie for president. Lakini kwa sababu sisi ndio the sons of the soil, hata akikuwa abducted they'll still say huyu amejiabduct. Manze, kwani mtu anajiabduct aje? Mtu like Yombo Yombo amekuwa abducted, amepotea for almost a week, amerudishwa, amechapwa, ameumizwa, ameumizwa, ako na majeraha, mnasema alijiabduct. Msee, mtu anaweza jiabduct akajipiga? This is the behavior that the national politics inatuonyesha. Ruto wanasema, national government wanasema sisi tunajipiga, tunajiumiza. Pia nyinyi kwa ground mnasema mtu amejiabduct, amejipiga, amejiumiza. Then if we retaliate the force, mnasema sisi ni wabaya. You cannot dare us, alafu when we retaliate mnasema sisi ni wabaya. The government, the national government is mistreating the Gen Zs. Gen Zs wakiretaliate with Ruto must go chants, wanasema sisi vijana ndio wabaya. The same to what you Kalenjins, you are doing to us. You are pressing us to the wall ati watu wa Bukusu ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya, mnatuchapa. Then when we retaliate, and you know we are very powerful. We are very powerful. And sisi hata hatujaingiza goons kutoka nje. We are very powerful on our own. Mnasema sisi ni wabaya. So this is my point. Leo kuko na elections. Leo kuko na elections. Na chances ya Bukosa kushinda iko high in as much as tuna work with only two or three communities. Kwa sababu sahii tuna work Bukosa together with the people from coastal region, together with some Luos wenye wamechanuka. Not all Luos, kuna Luos wenye wamechanuka, by the way. And thanks to people like Vinto, thanks to people like kina Felix, Ebenezer Otieno and other Luos wenye mmechanuka, mmeona this is not the right way. Kwa sababu Koech, problem yangu iko hapo tu kwa president. Kwani hamngetupe hadi Methuselah? Mbona mtupatie Koech, someone who is incompetent? Sang amefanya school fees ilikuwa imeongezwa na 10K. Sang hakuleta president yoyote, hakuleta msanii yoyote during the first year's freshers night. Sang, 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 Sang tu ndo wimbo. Na bado mnatuletea Koech. Hamngetupatia mtu mwingine mwenye ako competent? Okay, Kalenjins, you have very many competent people. Mbona hamkutupatia one of them? So, it is not that we are being tribalic. It is not that hatutaki kabila zingine zirule Kibabii. Sisi kitu tunataka, tunataka competent leaders. And in this case, when you are given Kevin and Koech, Koech is incompetent. So definitely tutasupport nani? Kevin. Definitely sisi wote tuna support Kevin.
And that is it. And na by the way, mkiamua kutulinga na mawe, sisi hatuwezi nyamaza. Pia sisi will have to protect ourselves. Mkiamua kutufight, pia sisi hatuwezi kaa tu hivi tungoje tupigwe. Pia sisi will fight because we tumekuwa wazuri sana mpaka mnaona sisi ni wabaya. Imagine kwa election tumewapatia seats zote, sisi tumechukua tu president na bado mnatupiga, mnasema tuko tribalic. Kwani nyinyi mnataka nini? Na tunasema okay, tunasema tusifanye kazi kikabila. Nyinyi mmechaguana kabila almost zote, mnatufight sisi. Sasa sisi tufanye aje? Tulie, tukae chini tulie? You people, you need to think. Then mnajua venye mnapanga hii story kwa social media na kama sisi ni wabaya, na at the end of the day nyinyi ndio wabaya, nyinyi ndio mnachochea hii moto. Anyway, if you are ready to fight us, then wacha ikue. Kitu moja tu inafaa mjue, if Bukosa win, the Kibabii University may win because iko na competent leader. But if Koech wins, sisi wote tume lose because Koech ni incompetent.